Oh, Msukwa.
Msekwa, vipi kuhusu jibu langu? Naona unanizungusha.
Jibu gani, Steve?
Kwani hujui kama nakupenda?
Sasa sikia nikwambie, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Siwezi kuwa na mahusiano na mtu mchawi.
Mimi mchawi?
Ndiyo, wewe mchawi.
Msekwa, unajua kabisa mimi nakupenda. Leo hii mimi nimekuwa mchawi?
Hasa wewe Steve, hata kama wewe unatembea na mchawi, unakuja kuwa mchawi. Na Kitufe ni mchawi, tembea kwa makoti anajulikana kama ni mchawi. Kwa hiyo mimi siwezi nikatembea na wewe, wewe ni mchawi. Na kuanzia leo tena na maisha yangu usinifuatilie.
Msekwa.
Mume wangu, mi naona kuna vitu vingi sana unanificha. Yaani kuna mambo siyajui ya kuhusu wewe. Leo naomba uniambie ukweli.
Sijajua namaanisha nini mke wangu, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba muda wote saa tuko wote, tunalala wote, tunaamka wote. Sasa sijajua unamaanisha kitu gani mama.
Lile tukio ambalo nimeliona Pablo akimpiga mkewe na wewe ukalizuia, zile nguvu wanazo watu wachache sana, hasa watu waliobarikiwa na Mungu. Ina maana mume wangu, kuna kitu unanificha.
Ah, kumbe unazungumzia swala la Pablo kumnyoosha. Uko sawa, lakini vipo vingi sana vya kukueleza, ila siku ya leo nitakueleza machache. Ni hivi.
Kigobora, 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 kuna tatizo kubwa sana limetokea.
Wapi?
Hivi tunavyoongea, jandoni kunawaka moto.
Jandoni kumewaka moto?
Mama mwanangu.
Ndio. Na nadhani watoto watakuwa kwenye hali mbaya sana.
Mama mwanangu.
Mke wangu, nakuja. Acha niende.
Mama mwanangu mimi.
Twende.
Ui. Mama.
Nadhani umeona pigo lilo tulowapiga.
Kweli kabisa.
Umeelewa mjomba?
Mjomba, ule moto ulivyokubali. Pale hapo ni mtu. Pale.
Na kwa tunavyozungumza hivi sasa hivi hapa, yule bwana mkubwa Kigobora saizi kashazipata habari. Na kama kazipata hizi habari lazima atakuwa amejamba na kuwalisha.
Katika maisha yangu sijawahi kufikiria kuwa na rafiki mshenzi kama wewe.
Steve, sikuelewi unachokizungumza. Unamaanisha nini?
Kweli nyani alioni kundule. Kitufe, hivi uchawi una faida gani kwako?
Steve, tusivunjane heshima. Wewe ni nani aliyekuambia kwa mimi ni mchawi?
Au nao waloga ndio wameniambia wewe ni mchawi?
Lazima ajambe na kuwalisha. Lazima alie kwa kusaga meno.
Sawa sawa.
Nchezea mie?
Ni kweli kabisa.
Nikwambie kitu sasa. Unajua tumeshaitangaza vita.
Ni kweli.
Na vita tuliyoitangaza kwa Kigobora sio vita ya kitoto. Ni vita ya wakubwa. Na we mjomba wangu mwepesi kabisa. We mweupe mjomba. Sio mweupe rangi, mweupe una nguvu mjomba. Sasa kama utaingiaje kwenye vita ya wakubwa ukiwa mwepesi kiasi hiko? Lazima na wewe nikupe uchawi.
Steve,
badilika. Kitufe, umefanya mpaka nimemkosa Msekwa. Sasa basi, kuanzia leo urafiki mimi na wewe basi.
Mimi?
Mjomba wewe mweupe. Kidole kimoja hakivunji chawa. Unaelewa?
Ndio.
Sasa na wewe ukiwa gwiji kama mimi, hatusumbui yule. Tunapambana naye. Unasemaje?
Hata sasa hivi.
Ah, okay.
Kuna mtu anakataa nguvu.
Nafurahi mjomba kusikia hiyo. Sasa Pablo. Hii unajua sio sehemu salama.
Ni kweli.
Japo tumejidabwada hapa we, tumelopoka hapa we. Tuondoke.
Oh, MSUKWA. Oh, MSUKWA.
Pole sana Kigobora. Najua hili swala limekuumiza sana. Najua unapitia wakati mgumu sana. Lakini sisi kama serikali hatuwezi kulifumbia macho kabisa hili swala. Sisi kama serikali tupo mtaani kwa ajili ya kulifanyia uchunguzi hili. Maana kama unavyojua serikali ina mkono mrefu. Kwa lazima itajulikana nini chanzo cha huu moto.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Ila kama serikali fanyeni uchunguzi wenu kwa haraka sana. Endapo kama mtachelewa juu ya uchunguzi huu, mimi kama Kigobora nitafanya uchunguzi wangu.
Kigobora, na kuahidi kitu kimoja. Mimi ndo nipo kwa ajili ya kulinda amani. Kwa hiyo niamini kila kitu kitakuwa sawa.
Mwenyekiti, inaniuma. Inaniuma sana mwenyekiti. Inaniuma sana. Naumia. Kwa nini nimekuwa hivi? Naomba mwenyekiti lifanyie kazi.
Serikali ipo pamoja na wewe.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Sawa.
Ehe, mbona umejistiri? Safari ya wapi?
Mume wangu, ina maana una taarifa? Kule jandoni kumechomwa moto na mmoja wapo mtoto alokufa kule ni mtoto wa ndugu yako Kigobora. Kwa mimi hapa naenda zangu msibani.
Sasa nasema hivi, mimi ni mume wako. Hakuna kwenda. Ingia ndani, chukua shoka, pasua kuni, pika maharage. Ndio nimeshasema.
Mume wangu, kwa hili utanisamee. Mimi siwezi kukosa kwenda msibani. Ugomvi wa kwako wewe na Kigobora mimi wala haunihusu. Na mimi sina ugomvi naye na wala sina tatizo naye, nachaje kwenda msibani.
Unaletea kiburi, si ndio?
Nisamee mume wangu, naenda msibani.
Unafanya makosa kutegemea kusamehewa. Wewe vipi?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba.
Nini?
Lakini alichokiongea mama yuko sahihi. Kwa sababu alofariki ni mmoja wapo pia familia yetu. Na usilipe ubaya kwa ubaya. Na mimi nilikuwa nakuomba baba yangu, nenda tu msibani. Alau ukatuwakilishe na sisi familia yetu. Na nilikuwa naomba samahani kama nimeongea vibaya.
Baba, nilikwambia baba yangu. Umeona mpaka mdogo wangu Omari ameshafariki sasa. Sina mdogo mwingine zaidi ya yule. Baba, nilikwambia.
Mke wangu, usilie. Unapoendelea kulia unamliza mpaka Sandeke. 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 Acha kulia. Najua na uchungu. Najua unaumia sana. Najua hilo. Mimi mwenyewe na uchungu sana. Ila kumbuka mke wangu, tuna mtoto huko ndani.
Mimi nilie, wewe ulie, utamchanganya mtoto, ataumwa mpaka na kichwa. Ikaze kiutu uzima, ikaze kiutu uzima. Na kila jaribu mke wangu lina mlango wake. Hili jaribu limekuja kwenye mlango wetu. Jikaze, ikaze, ikaze mke wangu, ikaze. Usilie sasa, ila na jambo moja nataka nikueleze, na hili usipinge. Huu msiba naupeleka kwa mke mdogo, mke mwenzio. Nina maana yangu, kauli yangu usipinge. Ingia ndani, kamchukue mwanao Sandei, twende msibani. Umenielewa?
Maumivu.
Mjomba,
Ndio mjomba.
mke wangu ana kiburi sana. Na inaonyesha jinsi gani ananidharau mimi. Tena ni jinsi gani anavyoonyesha anadharau kwangu. Wakati ni mke wangu wa ndoa eti.
Mjomba.
Anifanyia dharau sana.
Mjomba. Yule ni mkeo. Si ni mkeo wako yule?
Ndio.
Alafu yule ni sawa sawa na kuku wako tu. Sasa kuku wako unamshikia manati mjomba? Kuku wako usimshikie manati mjomba. Mradi uko na mimi mjomba. Hakuna kitakachoharibika. Tamshughulikia yule mimi.
Alafu mjomba, kuna kitu ameniambia mwanangu Kibua, kimenifikirisha sana. Unajua Kigobora ni ndugu yetu, lakini pia ni adui yetu mkubwa sana.
Sana.
Sasa tusipoonekana kwenye msiba wake, ufikiri kama atatufikiria sisi tumefanya tukio? Mjomba, tufanyeje?
Nimekuelewa mjomba. Nimekuelewa sana. Na mtoto kawaza kitu kikubwa. Kibua amewaza kitu kikubwa.
Eti eh?
Sasa hapa mjomba, twende kwenye msiba. Tunakwenda kwenye msiba. Na tukifika pale msibani, mimi ndo nitakuwa sisi mimi na wewe tutakuwa wa kwanza kulia. Mimi nitalia mjomba. Nitalia mjomba mimi mpaka watu wakione kimeo. Sasa sio tena mjomba mimi nalia pale, na garagara chini pale najigaragaza, wewe unaanza kucheka. Hapo tutakuwa tunaigiza ujue, twende tukaigize. Oho. Bila hivyo mjomba, hatutaeleweka.
Tutaangalia pembeni. Tutaangalia pembeni.
Oho, shauri lako.
Tete.
Haya.
Mjomba una mambo. Chumba na ngai.
Twende tukalie mjomba.
Mume wangu. Tana. Tana. Msekwa.
Baba mama.
Njoni mara moja.
Kuna nini mama? Kuna nini mama?
Baba yenu hali mbaya.
Mama, unafanyaje?
Hali mbaya nasema. Mume wangu.
Mama, basi tumpeleke hospitali. Hapana dada, hapana. Mimi nashauri tumpigie simu mganga Kipua. Mara kwanza alimpaka dada ilimsaidia sana. Alikuwa na nafuu. Mpigie simu mganga Kipua.
Basi pigeni simu basi.
Simu iko wapi?
Simu, wewe si unayo simu hapo? Pigeni mara moja.
Ngoja nipige.
Namba zake si zipo? Amepokea?
Mzima kote.
Naam mwanangu.
Sasa nahitaji kufahamu hiki nitakachokizungumza kinatoka katika ufahamu wangu wa akili, na pia nafahamu kitu gani ambacho nakizungumza. Katika maisha yangu sijawahi kushika uchawi na sijui nini maana ya uchawi, lakini nikipita mtaani naitwa mimi mchawi, na hili wewe ndio uliothibitisha. Baada ya kunipatia usembe nikalopoka vitu ambavyo havieleweki. Yaani katika macho yangu naona kiza tu, sielewi kitu gani ambacho kinaendelea.
Kiufupi, kivuli chako ndicho kinachotumiwa kiuchawi.
Kivuli changu?
Naam.
Unamaanisha nini?
Kuna mtu anatumia kivuli chako kiuchawi.
Namaanisha ni ndugu yako wa karibu. Kwa hali hiyo itakupelekea uteseke sana juu ya maisha yako.
Ndugu yangu nani?
Kitufe, mimi tena huko siko, hayanihusu. Ukitaka kulijua hili, mtafute mganga wa aina yeyote yule ili akuthibitishie na hili.
Inauma, inauma, inauma. Maumivu, maumivu inauma, inauma, inauma.
Sawa mzee Makoti, nimekuelewa.
Nashukuru tena, asante kwa kunielewa.
Sawa.
Maumivu.
Jamani, baba langu mimi. Baba langu mimi.
Shemeji.
Mwenzenu mie.
Omari. Mtoto ananiuma huyu jamani mwe. Mjomba yuko wapi mwe? Mjomba sasa unaenda wapi mjomba?
Shemeji usilie sana shemeji. Shemeji usilie sana bwana, utaniliza shemeji.
Nimeumbuka
Ni kweli Omari. Omari ni mtoto wangu niliyofanana naye sana jamani Omari.
Jamani, Omari wangu mimi jamani. Mwenyezi Mungu.
Basi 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 shemeji, basi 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 basi. Usilie sana utaniliza jamani.
Shemeji mimi jamani Omari.
Basi shemeji. Omari.
Kigobora, usilie. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Sikiliza, mimi baba yako kiroho tuko pamoja, lakini kimwili hatuko pamoja. Mwanamume huwa halii. Mwanamume anapambana na lile lililomtokea. Nataka nikuhakikishie mwanangu, watoto zako bado hawajafa, na ukitaka kuhakikisha hili, tumia fimbo. Ukitumia fimbo, watoto zako wote utawaona na wakiwa na akili timamu kabisa.
MSUKWA. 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 MSUKWA.
Tate